Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Niko na Chidi Designer, CEO wa Suti Bega. Na kwaje bro?
Asaf kwema, shwari kabisa.
Shwari. Leo ni siku muhimu sana kwako.
Ni siku muhimu pia, nashukuru Mungu kwa support ambazo zimetokea kwa wote ambao wamefika hapa.
Tukiacha familia yako, tumzungumzie brand ambassador wako ambaye ni Maulid Baraka wa Kitenge ambaye ameingia leo kuwa balozi wa Suti Bega pamoja na brand ya viatu vyako. Kitu gani cha kwanza kilikuvutia ambako kaamini Kitenge anaweza kuwa ambassador ambaye unaanza naye safari ya kutangaza Suti Bega pamoja na brand ya viatu?
Mimi naweza nikasema mabalozi ni wengi, ukimwangalia kama Romy Johnson, Mziwanda ndo watu ambao walianza na kufika kwa Kitenge, wao ndo tulikaa tukashauriana, mwisho wa siku tukamchukua Kitenge. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kimetokea, support ambayo nimepata kwenye timu yangu ndo imetufikia hivi. Lakini Kitenge ni mtu ambaye ni mkubwa, anaangaliwa, lakini pia ndo mavazi yake ya kila siku. Kwa hiyo unakuta nimeona huyu ndo mtu sahihi pia kuungana na sisi kuwa watu kitu kimoja kwenye hii biashara.
Ndugu zako ama watu wako ambao wanafanya biashara, wengi wanafanya biashara za kuuza nguo pamoja na viatu, lakini wewe umekuwa na wazo la kwenda kutengeneza brand yako ya Suti Bega. Ilikuwaje hadi ukaamini sasa kina bwana David Sportwear, mimi naenda kutengeneza brand ya Suti Bega ya kiatu ambacho kitavaliwa na Mtanzania na si kuwa Mtanzania?
Shida ya Tanzania kwamba kila mmoja anapenda kufanya biashara ile ile ambayo mwingine anafanya. Kwa mimi nilichokiona nikaona nifanye biashara yangu nijitofautishe kidogo ili nikapate maslahi zaidi na kukiuza kiatu changu na kujitangaza. Sikutaka kufuata ndugu zangu kwa sababu wao wamejikita muda mrefu kwenye biashara na wanalijua game la biashara likoje. Lakini mimi nimeamua kuja na kitu changu cha kitofauti, huenda nikafikia malengo ambayo labda nimejiwekea.
Maneno yalikuwa mengi sana, inasemekana kwamba Suti Bega unamvalisha Jux, unamvalisha DiamondPlatnumz na wasanii wengi. Hii imekaaje?
Mimi nilikuwa namvalisha Juma, Diamond sijawahi kumvalisha, lakini pia nafanya biashara na watu tofauti tofauti, viongozi, maharusi na watu wa maofisini, ndo watu ambao wanachangia sana kukuza biashara yangu.
Sawa, ili msanii umvalishe ni inabidi awe na gharama shilingi ngapi?
Mimi nimelenga, soko langu limelenga sehemu zote, watu wa chini, watu wa kati, watu wa juu. Kwa hiyo siangalii gharama, yani siangalii usanii, naangalia pesa yako inaweza kuarrange kwenye suti ya design gani, ni pesa yako unaweza ukapata suti ya design gani kutokana na pesa yako. Kwa hiyo naangalia kipato cha mtu, huwa sibagui wala siangalii mtu.
Tunafahamu unapotoa oda ya suti, wana nataka kutengeneza kama suti ulovaa wewe. Itachukua muda gani? Kwa maana ya wiki, wiki mbili, mwezi ama siku mbili tatu, utaambiwa njoo tutakupigia simu njoo kuchukua mzigo wako.
Mimi suti zangu natoa ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3. Na sasa hivi kuna kuelekea inafika mpaka mwezi mmoja na kuendelea.
Sawa, umesema unavalisha hadi viongozi. Nataka tufahamu ni kiongozi gani ambaye uliwahi kumvalisha ukasema da, huyu alivaa kwangu the better.
Ukiangalia kwenye peji yangu mimi navalisha viongozi wengi, siwezi nikamtaja mmoja kwa sababu nikimtaja mmoja na maana wengine nitakuwa nimewaacha. Kwa ukiangalia tu kwenye peji unaona watu ambao nimewavalisha, lakini nashukuru pia kwa support ambayo wananipa wote kwa pamoja.
Wanasema ili ufike lazima uwe kuna watu ambao wanakushawishi ama na kuhamasisha kufanya kitu kizuri. Kwako yupi mshawishaji mzuri ambaye leo hii kamtengeneza Suti Bega hadi hapa alipofika?
Kwanza ni jitihada zangu, pili na waangalia kaka zangu kama kina David Sportwear wanafanya vitu vikubwa, na ndio maana hata wao kabla sijaanzisha wazo la kuleta viatu vyangu vya Suti Bega nilishirikiana nao na kukaa nao chini na kutengeneza hichi kitu. Kwa hiyo wao wanazidi kukaa na kufikiria nifanye nini ili at least na mimi nisogee. Lakini support pia ni kubwa, ushauri, mtu akiacha muda wake anakuja kusupport na kushauri ni kitu kikubwa ambacho huwezi kumlipa.
Sawa. Ulisema kuna kauli kwamba wewe ni kijana lakini pia umetoa ushauri kwa vijana wengine kwamba tunachokipata tukitunze ili tufikie malengo yetu. Mtu akitizama na brand unaomiliki ni vitu viwili tofauti. Mtu anakusema hapana, labda nyuma kuna mtu wake. Kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaamua kuongea kauli kwa vijana wenzako ambao wapo kwenye haso na wengine wana hela mpunga huko benki, huko ndani, lakini kusubutu kufanya kitu kama hivi, wengine wanaona mimi bado.
Kwanza kabisa naweza nikasema mimi ni mtu ambaye natunza kidogo sana, na ndo kila siku napigana na vijana wenzangu kuwaambia. Ukiangalia mimi nimeacha starehe, huwezi kunikuta si kidimbwi, huwezi kunikuta si Element, si unikute sehemu gani. Nitatunza kiasi changu kidogo, nitaenda kuenjoy labda na familia yangu. Kwa hiyo nimetunza kidogo ambacho Mungu amenibariki na nimefikia hapa. Lakini pia labda niwaambie watu, hakuna nguvu ya mtu ambaye yuko nyuma, kama ipo basi ajitokeze. Sana sana ni jitihada. Hakuna mtu ambaye atakupa pesa yake kirahisi kama unavyofikiria. Ukiweka jitihada unafanikiwa. Yeah.
Ni kitu gani cha kwenye biashara yako ambayo umekutana nacho ukimuona mtu ambaye anaanza Utamani akutane nacho?
Wasanii mwanzo nilivyoanza nao walikuwa wananichukulia kawaida sana, lakini sasa hivi uzuri ni kwamba mimi napenda kushauri wafanyabiashara wenzangu ambao wanakuja wako nyuma yangu. Kwa hiyo nawaelekeza njia nzuri ya kupita, lakini sioni kama mimi nilianza na msingi frame pamoja na biashara na mashine za kushona, nilianza kama na milioni 2 hivi. Ndio pesa ambayo nilianza nayo, ambayo nilimake kwa muda mrefu, niliitunza na kuhifadhi, nikafungua biashara.
Juma anasema ulianzia kwenye kuuza mikorogo kwa maana vipodozi. Hii imekaaje, na unapokumbuka hasa ya kuuza mikorogo unajisikiaje kuona hapo ulipofika?
Ndio maana nikasema mimi nimetokea mbali sana, lakini nimetunza kidogo. Ndio maana mwisho wa siku hata nimekuja kufungua brand yangu, natengeneza viatu na kuwa na ofisi kubwa kama hivi, ni kidogo nilichokuwa nakitunza. Kwa hiyo nadhani mwenyewe unaelewa kwamba nimeanza kwenye mikorogo, nimetunza pesa, sikuichezea, nimehifadhi sana, ndio maana leo hii niko hapa, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Mwambie kitu moja mashabiki zako, mashabiki wanaopenda kuvaa vizuri kuhusiana na brand ya kiatu cha Suti Bega na brand ya Suti Bega yenyewe.
Wategemee mambo mazuri, lakini pia nawapa uhakika viatu vyangu vina quality ya juu zaidi, vina kiwango, na maana nimetulia nikasema niwaletee bidhaa ambayo ina 100% kwenye ubora zaidi. Yeah.
Sema asante bro.
Karibu sana. Watu wanatuhamasisha kwenye biashara. Kakangu David Sportwear, samahani popote ulipo, naomba uje uongee maneno mawili matatu, kwa sababu hata hii safari ya Uturuki ya kwenda kutengeneza viatu, wewe ndio mtu wa kwanza uliyenipa moyo na kuniambia kwamba naweza. Kwa hiyo nikukaribishe kakaangu, ndugu yangu, familia yangu, uongee mawili matatu. Ndugu yangu, ni familia, lazima tuhakikishe tunakupa kile kitu roho inapenda, na ni kukutunza, kukufanya ufurahie hiyo siku yako. Baba Levo, tupe mawili matatu.
Kwanza nimwambie Aristote, kitu pekee ambacho anatakiwa ongeze dua ni kuhakikisha mpaka tarehe 20 familia hii isipate janga lolote.
Ndio, ndio.
Yaani omba Suti Bega, bora Suti Bega asife kabla ya siku ya tarehe 20, maana kuna kitu kinaenda kukudondokea, kitu kizito, au sio bwana?
Ndio.
Lakini all in all, tunachokitaka this time, tunahitaji kwanza tumsainishe mkataba balozi wetu, balozi wa familia hii, ili mambo mengine sasa yaweze kuendelea.
Ndio.
Nadhani peni zipo. Kitenge saini kwanza mpunga.
Ah, sana sana.
Alafu mkataba huu umeandikwa kwamba una sign, unachukua na hela zako hapa hapa.
Ndio. Sawa, sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
So don't worry. Kama utatoa account number, najua ni mzee wa account number.
Ma account ya.
Au keshi ukakamatwa na majambazi hapo mbele ni wewe.
Ah, hapana, account number.
Mkurugenzi ana sign upande wake. Asante. Mikataba ni mitatu, mmoja utabakia kwa Kitenge, mwingine utakuwa wa mkurugenzi na mwingine kwa mwanasheria.
Ndio. Ndio.
Kitokea vurugu yoyote, mambo yataishia mahakamani, sio kwenye mitandao ya kijamii. Okay. Kitenge na sign pale, safi sana ambassador. That is good. Party ya hichi tulichokifanya leo itafanyika siku ya Jumapili. Kwa tunaomba waandishi wa habari muweze kujiorodhesha kwa wingi wenu ili muweze kuingia kwenye boti, maanake tunaondoka na boti tunaenda kufanyia katikati ya maji. Ukibaki huko labda utatuzoom tu. Ukibakia nchi kavu Kalima story itabidi uzoom.
Safi.
Hatari, hatari. Ni muda wa kukabidhiana ili watu waweze kupata picha.
Safi. Ndio.
Ningesimama kidogo ili mkabidhiane, ipatikane picha ya pamoja. Ni basha, mama shika basha. Ehe. Yes. Shika huu. Shika huu. Wewe unampa na yeye anakupa, ndio inavyokuaga. Yeah. Right.
Safi.
Mkono mmoja shika mkono baba. Yeah. That is.
Ndio.
Picha kidogo waandishi wa habari. Asante.
Asante sana.
Sisi ndio tumeshazoea mambo.
Aya, tukitoka hapa tunasogeza ili bango letu kuwaonyesha duka letu, lakini tukimaliza hapa tutapata kuna mbuzi pale, kuna juice safi kutoka Greenies Park.
Ndio. Ndio.
Na sasa duka letu limeshazinduliwa. Makofi tafadhali. Mkurugenzi, brand ambassador pamoja na wanafamilia wa Suti Bega sasa wanaingia ndani na wanahabari kwa ajili ya kupata picha na kuona
Ambia watu bwana, unaona mzigo.
viatu vyetu.
Unaona mzigo huu.
ya Suit Bega.
Tunaposema suti bega tunamaanisha bwana.
Bega, hebu maliza hiyo namba 45 kabisa, usinitake kutaka.
Vitu vya uhakika hivi.
Sio muhuni kama unavyofikiria.
Vitu vya ukweli.
Ukwe.
Moka moka.
Romy Jons mwenyewe amekubali.
Ngozi ya nyoka, ngozi ya nyoka.
Kabisa kabisa. Hii hapa Ijumaa unakwenda masjidi na nini na kanzu yako umevaa sandals. Umenielewa bwana, kuna sandals hapa za kwenda kuolea pia.
Tunaonesha nembo.
Bega hii hapa. Mzigo huu hapa, sandals. Aristote anajiandaa tarehe 20, yeye ana shughuli yake. Kwa unajua yote viatu, suti vyote vitatoka hapa.
Bega namaliza kila kitu.
Anamaliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.